Faidika na Mawaidha Online TV.
Wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi alladhi akhrajana min dhulumati aljahli walwahm ila ma'arifin nuri wal ilm. Wassalatu wassalamu ala masumi lkhalqi rasulilislam wa ala alihi wa sahbihi alkiram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Enyi vipenzi katika imani, alhamdulillahi rabbil alamin, baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nazielekeza shukrani zangu za pili katika usimamizi au katika wasimamizi wa msikiti huu, akiwemo imamu kipenzi huyu, Allah amhifadhi na amrefushie umri wake katika jambo la kheri na la wema. Basi kwa dakika hizi chache nilizotaka nizungumze, sina budi kuzungumza kwa sababu ni wajibu kwangu kufanya hivyo biidhnillahi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nitakachopenda nizungumzie basi ni kile ambacho kinatuhusu sote, ambapo leo hii kila kitu katika ulimwengu huu, haijalishi ni ukuaji wako wa kimwili au vile vile maendeleo yako ya hapa duniani, mambo yote haya yanakili umuhimu wa muda katika maisha yako. Nyakati utakuwa utafikia hapo ulipofikia ni kwa sababu ni muda, ambazo ni sekunde zimetengeneza dakika, dakika ikatengeneza saa, lakini vile vile saa ikatengeneza wiki au siku, siku ikatengeneza mpaka ukafikia miaka iliyofikia. Huu wote ni muda. Allahu tabaraka wa taala akawa amekuwa pia muda huu akasema, wal asri, ninaapa kwa nyakati, innal insana lafi khusr. Basi hivyo kwa hakika huyu mwanadamu yuko hasarani. Enyi mpenzi, Allah, hakika muda huu ni kitu cha thamani sana tunachotegemea.